Usiku kishaingia tu, yeye anaingia kazini. Mwanamke akikukuta chumbani huko peke yako lazima kubake. Asipokubaka atachukua anachokiona yeye. Kwa kweli hili swala la P Didi, wananchi kwa kweli tunaumia sana. Hatulali usingizi sasa hivi. Mabinti hao nao maliza sijui form 4 hawa, akikutana nao anapita nao. Hawaachi, hana hata huruma. Kwa kweli huyu P Didi tunaomba tu utaratibu ufanyike kama upo utawezekano wa kumkamata ili wananchi tukae kwa amani.
Wengine sasa hivi wamehama miji kwa sababu ya huyu mwamba. Unaona, anaingiaga usiku kuanzia saa 7 na kutoka saa 9 au saa 12. Anabaka, anaiba kuku za watu, anawakata watu, anawajeruhi watu, hususan wakina mama ndio wanaumia.
Inafika hatua mpaka na wanaume hawafanyi kazi kama inavyotakiwa, wanawahi kurudi nyumbani kwa sababu ya mtu huyu. Inafika mpaka saa 12 au saa nyingine natakiwa tuwe tunashinda nyumbani kwa sababu ya kumlinda yeye. Kiingia chumbani kwa mtoto anamfanyia kitu chochote, yani wewe huwezi ukasikia. Tunashindwa hata kuelewa ni mtu wa aina gani, ni mchawi au ni mtu wa aina gani. Akiingia ndani milango haifunguliwi, unashtukia tu yupo kitandani, na anaweza kawa yupo chumba kingine, wewe wa chumba kingine usisikie.
Taharuki ni kubwa, taharuki ni kubwa, na taharuki hiyo inakuja kwamba pale wananchi ambapo wanakuwa wamefunga milango, kwa maana ya kwamba wamelala, wamefunga milango vizuri tu, lakini kwa mujibu wa maelezo yao wanadai kwamba wanashtukia mtu huyo wanaye ndani ya nyumba, yani ndani. Kwa mantiki hiyo, sisi kama viongozi tunaendelea na utaratibu wa kuona namna nzuri zaidi ya kuweza kumbaini huyu mtu.
Huyo wanayemdai kwamba ni mwanamume anaitwa Teleza anaonekana kimiujiza. Sasa sisi jeshi la polisi hatufanyi kazi kimiujiza. Jeshi la polisi tunafanyia kazi kwa weledi, tunafanya kazi kwa kupitia ushahidi. Matukio yote ya kijinai yanathibitishwa kisayansi, lakini yanathibitishwa na wananchi wenyewe, ambapo sisi tuko tayari kufanyia kazi matukio yote ya kijinai kwa kuwachukulia wahalifu wa kijinai hatua za kisheria zinazostahili. Nipende kuwakumbusha wananchi kamwe wasijiingize katika matendo mengine ya kuleta taharuki, ya kuleta hofu miongoni mwa jamii, na hivyo kuzorotesha amani, lakini kuzorotesha uzalishaji mali wa wananchi wa kila siku.